Ana mwenzake, yule niliyemwita, kumbe naye ana mwenzake, leo hii amenikuta, ninabaki nalia. Leo hii amenikuta.
Sasa dada,
Ndio.
Samahani kwanza kwa kukuita na kukukalisha. Nimekuita hapa ili kusudi tuweze kuangalia mustakabali wa huyu mdogo wetu Mariam.
Sawa.
Maana ni miezi kadhaa sasa, karibia nusu mwaka inapita tangu amalize chuo, na unajua sasa hivi kwa maisha ya sasa hivi sio kwamba unatoka chuo alafu unaelekea kazini. Sasa hivi ametoka chuo na yupo hapa nyumbani. Kwa ukianza kuangalia yupo nyumbani, tunatoka sisi asubuhi tunarudi jioni. Ye kazi yake kuchezea simu, kuingia mtandaoni, hana anachokifanya. Umeona, wewe ukileta 100, mimi nikileta 100 inakuwa 200, yeye anabaki na sifuri. Kwa hiyo nilikuwa na wazo kwamba kwa sababu ameshamaliza chuo na yupo hapa nyumbani, tumtafutie utaratibu. Sisi tukitoka asubuhi na anatoka asubuhi, ili kusudi tukirudi jioni, kama tunarudi na 100 100, hiyo 300 basi.
Ah, mdogo wangu umekuwa.
Nimekuwa. Unaona?
Mimi naona umekuwa. Ila sasa hujakuwa kunizidi.
Ah,
Usione hizo wingi, usione wingi wa ndevu ukaona umenizidi.
Siwezi nikakuzidi wewe. Niambie.
Sasa ulikuwa unawaza kama nayo yawaza mimi. Unajua tukiwa na binti mkubwa namna hii nyumbani, alafu sisi tunaondoka, yeye anabaki, hatujui yanayoendelea hapa nyumbani. Umeona? Mimi nimesha tafakari sana. Maana yake tangu asubuhi anashinda yeye na TV, yeye na simu. Kwa hiyo yani mimi nimewasomesha. Unajua wazazi wametuacha katika mazingira ambayo nyinyi mlikuwa bado wadogo.
Nimebaki na machozi. Jeraha la mapenzi linaumiza, nimebaki na vidonda moyoni mwangu. Jeraha la mapenzi linaumiza, nimebaki na vidonda oh, moyoni mwangu. Yule niliyemwamini leo hii kanigeuka, yule niliyemupenda leo hii kanigeuka, yule niliyemwamini leo hii kabadilika, yule niliyempenda leo hii amegeuka, amegeuka. Wewe.
Mambo?
Poa, vipi?
Asafi mzima. Ah. Nashukuru kwanza tumeonana hapa. Nilikuwa sitegemei. Samahani, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mariam.
Oh, Mariam. Name. Jina zuri kama ulivyo. Ah, Mariamu, samahani kama utojali.
Asante. Wewe pia unaitwa nani?
Oh. Mimi naitwa DJ.
DJ manake?
Ah, maana yake Doto Juma. Yeah. Sawa Mariam, ningependa kuuliza kitu. Umemaliza chuo hivi karibuni. Huko chuo ulikuwa huna rafiki wa kiume au boyfriend?
Kwa rafiki huwezi kukosa ukiwa chuo, ila boyfriend hapana.
Hapana. Najiona kabisa kama na neema kuwa na nafasi hiyo. Ah, Mariam, samahani. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana.
Nimewasomesha kwa hali na mali, nikafika hatua kwamba na nyinyi muweze kupata maisha yenu. Na wewe umesoma, umepata hatua ya kuwa na maisha yako. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini lazima tuumize kichwa kwa ajili ya huyu mdogo wetu. Huyu anatakiwa sasa hivi apate maisha yake, ni kweli. Awe na yeye na maisha yake. Akiwa bado anasubiria, unajua ajira zenyewe hizi hatuzitarajii sana. Anaweza akawa na kazi yake akapoteza kabisa ile kukaa na waza kuhusu ajira kila wakati. Na jinsi inavyokuwa, akiwa na maisha yamekuwa magumu na vijana wakianza kumbendea mendea, ndio kama hivyo anapoteza kabisa mwelekeo. Tutampoteza mdogo wetu.
Na akumbuke kwamba siku hizi hakuna waoaji.
Hawapo.
Hamna kijana anayetaka kuchezea maisha yake kwa kufunga ndoa.
Hawapo, hawapo.
Sasa nilikuwa na wazo kwamba unaona wapangaji ile chumba namba 3 na namba 4 hapa.
Ndio.
Kwa sababu huwa wana wao tukiamka asubuhi unakuta wamewahi kutoka.
Sasa nataka niwapeleleze ama niongee nao kwa ujumla, nijue wanafanya kazi gani, ili kusudi kama ni kazi ambayo inaweza ikafanyika na yeye kwa sababu ni wa kike, nimuunganishe na hiyo kazi. Hata kama ni kazi ya kuuza mandazi anaweza akauza, japokuwa itakuwa ni ngumu, watu wanamchukulia kama msomi na yeye ni mwanamke, itabidi awe na hadhi fulani ya cheo, lakini hilo halitasababisha yeye aache kutafuta pesa kwa sababu ya usomi wake. Kwa hiyo mimi nitaongea nao baadaye wakirudi ama kesho, nione kwamba kama kuna kazi wanayoifanya inaweza ikasababisha na yeye akaleta chochote kitu, basi nimuunganishe na hiyo kazi.
Ni vyema. Wewe hujajaribu kuongea nao kwa sababu wao ni wanaume wenzio, wanaweza wakakwambia. Kwa hiyo apate mdogo wetu chochote kitu cha kufanya. Tukitoka asubuhi tuondoke, jioni turudi kwa ajili ya kufanya nini? Sababu hapa ni nyumbani. Huwezi ukasema mdogo wetu ondoka, hapa ni nyumbani.
Ni nyumbani.
Ni nyumbani. Tukutane nyumbani basi maisha yaendelee, au sio mdogo wangu?
Basi dada, mimi nashukuru kwa muda wako.
Ndio.
Unajua mimi kama kijana sasa hivi nipo jioni jioni nimetulia. Itabidi nikakutafutie.
Ah, usije ukaniambia au labda ka wifi Wifi bado.
Hamna hiyo. Hiyo ipo sasa dada. Ngoja mimi nikuache kidogo.
Poa mdogo wangu.
Haya.
Nakuaminia.
Haya.
Haya poa.
Unavutia, unapendeza, kila mwanaume lijali. Akionana na mwanamke kama wewe, hawezi kuacha kukusimamisha. In short, Mariamu, wewe ni mrembo na umenivutia, nimetokea kukupenda. Tafadhali naweza nikaipata nafasi hiyo kwako?
Yaani unanipenda unamaanisha?
Mariamu, namaanisha kwamba nataka tuingie kwenye mahusiano, tutengeneze familia nzuri, uwe mama niwe baba, kama hutojali.
Hapana, kwa sasa sidhani kama nitakuwa na jibu kamili kwako.
Kwa sababu unavyosema hivyo nahisi kabisa unauchokonoa moyo wangu na kuumiza. Mariamu, kiukweli nimevutiwa na wewe na nina hisia kubwa juu yako. Niruhusu basi tutengeneze maisha. Nakupenda mama. Sijui niseme ni hisia na moyo tu. Tafadhali naomba nafasi moja tu. Naenda kuitangaza dunia kwamba wewe ni mwanamke wa kipekee juu yangu.
Kwa sasa nitakuwa sina jibu. Nitakufikiria afu nitakupa jibu.
Basi sawa. Nimekuelewa. Niseme asante.
Haya.
Haya poa, naona unaelekea nyumbani. Basi mimi ngoja niende kwanza huko nikazurure zure katika mahangaiko. Nitarudi nyumbani baadaye.
Haya poa.
Haya Mariam.
Oh, ninabaki nalia mimi. Oh, mwanadamu, oh, usimkubali sana. Oh, anaweza kukugeuka, anaweza kukugeuka. Leo hii ndugu lawama, wananilaumu mimi, wananirushia mizigo ambayo siwezi kubeba. Oh. Pesa zangu ziko wapi? Mali zangu ziko wapi? Pesa zangu ziko wapi? Mali zangu ziko wapi? Acheni kunisingizia.
Baeliza habari.
Salama, umefuata nini hapa?
Kilichonileta hapa ni matumizi ya mtoto.
Umejela matumizi? Ina maana simu hazipo.
Nimekutafuta kwenye simu upatikani, SMS zangu ujibu, saa nyingine nikipiga uko busy.
Kwa hiyo kutokupatikana mtu mara moja, mara mbili au siku tatu tu, maanake ndo naamua kumfuata anapoishi, si ndio?
Jeraha la mapenzi linaniumiza, jeraha la mahaba linanitesa. Yule nimebaki na machozi eh. Jeraha la mapenzi linaumiza, nimebaki na vidonda moyoni mwangu. Jeraha la mapenzi linaumiza, nimebaki na vidonda oh, moyoni mwangu. Yule niliyemwamini leo hii kanigeuka, yule niliyemupenda leo hii kanigeuka, yule niliyemwamini leo hii Kabadilika, yule niliye